Nikukumbushe pia ni matangazo ambayo pia unayapata kupitia mawimbi ya 107.3 UFM. Faisal, dakika 10 zimeondoka, bado hakuna bao. Na Sidibe mimina cross ndani eneo la hatari kule, anakamata mlinda mlango Mr Expensive, nyanyua mpira mrefu juu, benchi la Azam hilo. Haya, Sopo anamwachia Sidibe. Sheikh Sidibe piga moja kwa moja, mpira ambao anagonga mwamba ule, tolewa nje. Kaminko anaweka pasi kwa Abdul Suleiman Sopo, anazunguka Faisal Salum tayari ashapita. Fei Toto inawekwa pasi ndani, kwa mpira unapita juu ule. Na control na kuficha mali mshambuliaji Habta Mzawede. Imepitishwa pasi ndefu ile. Idris Abdullahi amejichanganya na kwenda kuweka bao. Wanapata bao la kuongoza Bahir Dar Kenema. Katika kile ambacho Idris alijiamini kupitiliza, na mpira ule unashindwa kukaa kwenye maya yake, kama umegonga ukuta na kumkuta mfungaji wa bao. Makosa ya Idrisu Abdullahi, alipita pale pale akaenda kuweka mali ile. Gebre chezi nambari 11 huwa amenyesha kidogo mazingira ya uwanja, mpira hautembei sana, inabidi mchezaji aguse kwa nguvu kweli kweli. Besha anaweka cross ndani, mpira unatoka nje, goal kick. Kocha Mebatu Getie tangu mchezo ulipoanza. Besha anamwacha Lusajo Mwaikenda. Besha anakwenda kupiga hodi kwenye eneo la hatari la Azam. Besha anaweka pasi ya ndani, mpira ambao unatoka nje, goal kick. Ambayo tayari yeye mikono juu ananyoosha ule mpira moja kwa moja ambao unaishia kwenye mikono ya Idrisu Abdullahi, kipa wa kimataifa. Tenga pasi juu kwa Yapsira. Yapsira anajaribu kupitisha ule mpira unaondoshwa. Haya, filimbi ya mwamuzi imesikika ikiukamilisha mchezo kwa dakika 45 za kwanza katika dimba la Abebe Bikila, Ethiopia, Addis Ababa, dimba ambalo linaingiza mashabiki zaidi ya 20,000. Bahir Dar Kenema dhidi ya Azam FC. Yusuf Dabo ananyosha ule mpira, Sheikh Sidibe gonga mwamba kwa mara nyingine tena. Prince naenda chini, Faisal tandika shuti ile mpira. Hii ni power Sheikh Sidibe, mpira ambao ulikwenda kugonga mwamba juu, ulitikisa posti ile. Tafuta njia kuondoka, anafanikiwa Lusajo Mwaikenda, mpira ambao anapitisha eneo la hatari. Sasa ni Azam ambao anakwenda kushambulia Dube, eneo la hatari, Prince Dube cheza mlinda mlango. Kiambiwa Dube alisukuma, alitoka nao mbali kabisa ule mpira Prince, lakini bado alikuwa na machaguo ya kuweza kuweka ile pasi. Hata hivyo alichagua yeye mwenyewe kwenda moja kwa moja na kucheza mpira mlinda mlango Alaza Malko. Atengwa pasi ya juu kwa Kipre, wanakataa. Bahir Dar ameingia na kucheza foul, lakini mpira unakwenda kutanguliza eneo la hatari. Haya, ananyanyua mpira juu juu ndani kule. Yule yule wa kipindi cha kwanza ndiyo huyo huyo anaweka bao la pili kwa upande wa Bahir Dar. Alisogea juu na kuacha lango lake akapimiwa, akiamini kwamba anamtisha mfungaji, lakini Gebe alimwambia chukua hiyo, kula chuma hicho. Bao la pili kwa Bahir Dar Kenema. Wanaongeza nguvu zaidi katika eneo la kushambulia Azam. Lusajo ameanzisha haraka haraka Azam, bado yupo katika njia. Haya, Mbombo, Idris Mbombo, tachi yake ya kwanza ni bao la kwanza kwa Azam, inamkuta kwenye nafasi Mbombo ambaye anakwenda kumaliza nyuma safu ya ulinzi, anapita akwenda kuweka mpira kwenye kamba. What a movement!
Mkimbio wa hatari na wanakwenda kushambulia tena saa Azam. Kipre Junior inawekwa pasi ya juu juu, atafuta Dube, gonga ule mpira kwenye nafasi, bado mlinda mlango anaondosha mali, mpira ambao unatoka nje. Hapa ligonga kichwa na Prince Dube, aliucheza Lusajo kwa mara nyingine tena, mlinda mlango akaenda akaupangua ule. Faisal Salum, Feitoto Abdallah weka pasi nzuri kwa Lusajo, mimina cross ndani, gonga hedo Idris Mbombo, Fresha Kasa na filimbi ya mwamuzi nasikika ikikamilisha mchezo huu kwa dakika 90. Ni full time. Bahir Dar Kenema 2, Azam FC 1.
Azam TV, burudani kwa wote.